Naanza na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii hii leo, kunani ukurasa wa nyuma kwenye habari za michezo na burudani, waandika Simba ya paa kileleni ni baada ya kuichapa Prison Singida Fountain Gate ya takata. Gazeti hili na habari hiyo ukurasa wa nyuma hapa andika Simba imestarehe kileleni, tofauti ya pointi 2 juu ya Azam yenye pointi 10 ambayo ilizamishwa suluhu ya bila kufungana dhidi ya Dodoma Jiji Jumanne iliyopita. Gazeti hili lina habari ukurasa nyuma. Habari nyingine gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii waandika Gamondi afunguka walipokosea. Gazeti hili lina habari hizo, na moja kwa moja nipate kusomea gazeti lingine na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, moja kwa moja wao waandika Gamondi awatupia lawama wachezaji wake. Gazeti hili laandika hivyo, Simba yakaa tena kileleni. Gazeti hili lina habari hiyo. Habari nyingine waandika Mwalin Waziri Junior bora Septemba. Gazeti hili lina habari hiyo. Habari nyingine andika Shime ana imani na Tanzanite Queens. Gazeti hili lina habari hiyo kurasa 23 ni gazeti la Habari Leo. Moja kwa moja ni kamate gazeti lingine nipate kusomea nini ambacho kipo ukurasa habari za michezo na burudani kupitia Green FM Radio. Gazeti la Uhuru ukurasa wa habari za michezo andika Robertinho achonga na Simba. Gazeti hili lina habari ndia kocha mkuu wa Simba Robertinho Oliveira amesema anajivunia ushindi dhidi ya Prison kwa vile wachezaji wake walitumia mbinu alizowafundisha. Gazeti hili lina habari ukurasa nyuma hapa. Habari nyingine andika Yanga ya kubali yaishe kimya kimya. Gazeti hili lina habari. Habari nyingine andika Inonga kwa Al Ahly. Gazeti hili lina habari kocha wa Mwakinyo asema tupo tayari kufuata sheria. Ni gazeti hili. Basi nami kwa habari hizo naliweka kando, tuangazie gazeti lingine. Simba Sports Club yaifanyia kitu mbaya Prison, yaipa salam Singida United. Gazeti hili lina habari hiyo na waandika hapa, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club imefanya mauaji makubwa jana katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prison. Wapinzani wa Simba Yanga kujulikana leo kafu. Gazeti na habari hiyo ni gazeti hili la Majira. Kwa habari hizo basi moja kwa moja tuangazie gazeti lingine, ni gazeti la Mwanaspoti. Kuna ni hii leo kwenye habari za michezo na burudani, wao waandika draw kafu yeyote na aje tu. Gazeti hili lina habari hapa, kuna makocha wa timu zote mbili za hapa Tanzania, Simba na Yanga hapa. Sasa kuna makundi hapa kwamba nani ni nani kukutana mara baada ya draw hiyo, basi tutaweza kujua hapo baadaye. Gazeti laeleza hapa la chapisha timu hizo au makundi ya hizo timu, ambapo leo basi draw itachezeshwa. Je, Yanga kukutana na nani? Simba kukutana na nani? Basi tutaweza kujua hapo baadaye. Nikwambie tu saa 2 usiku kwenye kipindi cha michezo utaweza kufahamu kwa undani zaidi kwamba ilikuwaje, Simba kaenda wapi, Yanga kaenda wapi. Semeni jingine, gazeti hili lina habari hiyo na kuna habari picha hapa ya John Raphael Bocco akionyesha kufunga mdomo, na hapa kuna matokeo pia Prison 1 Simba Sports Club 3, Simba yaiua Prison Brazil tishio. Gazeti hili lina habari hiyo, ni gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti habari nyingine andika Gamondi asema tulieni, ubingwa upo huku. Gazeti hili lina habari hiyo. TPL leo Ijumaa, Coastal Union dhidi ya Azam FC, mechi ni saa 1 usiku Mkwakwani, huko mchezo utachezwa.